Moja kati ya taarifa ya habari ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ambayo ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kukataa taarifa za watu kupotea katika nchi ya Tanzania, lakini pia ameeleza kuhusiana na taarifa hizo kwamba sio taarifa ambazo zinaweza zikawa ni dharura kwa ajili ya kuweza kuahirisha shughuli zingine za bunge, baada ya hapo waweze kurejea kujadili masuala hayo. Kwa hiyo ni mfumo kama amekataa hivi taarifa zinazohusiana na masuala ya utekaji, watu kuuawa pamoja na kukamatwa kinyume cha sheria na watu wasiojulikana. Sasa hii pia imeweza kuibua watu wengi pia na kuweza kuona ni kwa namna gani basi hizi taarifa za Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Spika Tulia Ackson kuweza kuzikataa, ambapo walio wengi pia wameweza kuendelea kuisambaza hiyo video na kuweza kuzungumza kila ambacho kimeendelea pia kuweza kuzungumzika. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Roma, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo ananukuu hapa kile ambacho amekiandika Roma. Kwanza ameanza hashtag wa bunge wetu, akanyosha mikono kwa sema kwamba ameshukuru kwa kile ambacho kimeendelea. Baada ya hapo akaposti hii video ambayo ni moja kati ya video za leo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Aida alipokuwa anamwambia kuhusiana na Samia kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa hivi sasa, ambapo ameendelea kwa kuandika Roma kwamba wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele, yelele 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 kina mama e. Spika katema kulia kafukia kushoto, Bunge halijaguswa na hoja, hoja haijakidhi masharti, ndio utaratibu wetu. Hoja zinapaswa kujadiliwa, ni posho zetu wabunge na sio kutekwa kwa raia, kwa sababu sisi watoto wetu wako salama, au sio? Shout out to Aida Khenani, angalia kwa dress. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Roma mara baada ya kuonekana kwamba ameweza kuguswa na hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya leo pale bungeni. Sasa ni kusomee maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Baada ya hapo nitakuja kukumbusha kuhusiana na taarifa hii namna ambavyo ilikuwepo pale bungeni. Mtu akasema wananchi ndio wajinga, sio hao wanakiambiwa njia pekee ya kutoa CCM ni maandamano bila kikomo, wanajua waoga ni lazima tufe baadhi yetu, ndio CCM waache serikali, si vinginevyo. Mwingine anasema hatujuani, ila wewe unayesoma hii comment Mungu akulinde na akusimamie katika mapambano yako. Mwingine anasema uhai wa watu sio kipaumbele kwao, hatupo salama kabisa mikononi mwao. Mwingine anasema hapa kutuona wasanii wakicomment. Mwingine anasema kichwa cha wendawazimu kiko bungeni pia. Mwingine anasema du, Aida katekeleza wajibu wake, hivi spika anataka mpaka afe au apotee mama yake au baba yake ndiye ajue haya mambo yapo serious au ni gani? Hii nchi ya hovyo, yani tunachagua watu wa kwenda kutuangamiza. Da. Mwingine anasema hii ndio inaitwa kurujuani. Mwingine anasema kwamba leo ndo nimesikiliza mtu halafu nimeshindwa kuelewa ni nini anaongea. Mwingine anasema Roma, wewe una maoni gani ndugu yangu? Mwingine anasema sasa kama ni wao wenyewe kwa nini wasifiche fiche? Mwingine anasema kweli wanawake wakiwezeshwa wanaweza, na ukiwazidishia nguvu wanawezesha kuwapoteza, sio? Mwingine anasema tusishangae na huyo atakayepotea baada ya kusema point hii, yes ni mimi yangu hii. Mwingine anasema tukiendelea kutekwa eti tunarudia ajenda, hamjibu mnakwepa, mbona mama anarudia kilemba, kaka Roma hapa uliimba. Mwingine anasema anafikiria zile nyimbo za mchaka mchaka primary tuliishiwa sumu sana, huenda hata Idi Amin hakuwa na kutupa mto Kagera. Mwingine anasema sasa hivi watu wanaogopa kutembea usiku, kutembea peke yao kutokana na matukio ya ajabu. Mwingine anasema mimi siku hizi hata namba ngeni sipokei. Mwingine anasema ngoja mwanasheria wangu apone. Mwingine anasema Roma type experience kidogo aliyokutekaga eti walikuwa ni wakina nani? Mwingine anasema da, mengi sana maelezo yenye maumivu juu ya hiki. Mungu aweze kubariki na akulinde. Mwingine anasema uhai wa binadamu nao sio hoja ya msingi. Mwingine anasema mama wa watu ametumia sheria kabisa na kanuni za bunge kuelezea nini hakijaeleweka hapo. Mwingine anasema nimejikuta nacheka, yani mwisho kuna waliogonga meza, yani kuashiria ni nini Yani hawaelewi. Mwingine sema kufa na kutekwa kwetu hakujakidhi vigezo bado katika bunge, mpaka aje atekwe spika ndipo itabidi vigezo. Kweli akiwa hajatekwa mama yako mdomo huwa unateleza tu, na maana yake hiyo haiwezi kukuelewa au kukuumiza. Mwingine anasema spika anazungumza tu, hawa ndo wamekuwa tukiwachagua kuwapeleka bungeni. Mwingine anasema kama si kiki za kisiasa, mimi pia nafurahishwa na hoja hii, tusubiri utekelezaji maana inaumiza sana. Mwingine anasema uhai wa binadamu hauko mashikoni mwao, ndo maana hawajaunga hoja. Labda ingekuwa kuongeza mshahara kwa wabunge na ingekuwa makofi kama yote. Mwingine anasema uhai wa watu unahitaji kujiridhisha kweli, ndugu spika, uhai unahitajika masharti kweli jamani, au kwa nini msiweze kuendelea na hizi hoja kuliko hizo ambazo mnazijadili. Mwingine anasema ni kweli kabisa, tangu nianze kusikiliza hivi lakini nimekuwa nikiona hiki. Mwingine anasema sijaelewa hata majibu ya mheshimiwa. Mwingine anasema yani hii dunia bwana ni hatari sana. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa nikujulishe ile taarifa moja kati ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kile ambacho kimeweza kuendelea. Sasa basi mamlaka malalamiko ya watu kuuawa, kutekwa na kupotea yametinga bungeni, ambako mbunge wa Nkasi Kaskazini wa Chadema Aida Khenani ameomba mwongozo wa spika ili chombo hicho kijadili na kutoa maelezo kwa serikali ili haki ya kuishi iendelee kupatikana. Mbunge huyo ameomba mwongozo huo leo Jumanne Agosti 27, 2024 mara baada ya kipindi cha maswali na majibu bungeni. Amesema kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Nikinukuu hapa ambacho amekisema Aida, amesema kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika pamoja na vyama vya siasa ikiwemo Chadema. Amesema kwa kuwa jambo hilo lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge liko kwa ajili ya Watanzania, ameomba atoe hoja na bunge liunge mkono. Akijibu mwongozo huo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema mambo yaliyozungumza bungeni huyo ya kuuawa, kupotea na kutekwa kwa watu ni mazito. Amesema taasisi mbalimbali zilizotaja bunge huyo kuwa zimezungumzia swala hilo, yeye hajazisikia wala kupitia taarifa zao ili kuona wamelieleza kwa sura ipi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yameendelea siku ya leo pale bungeni mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na hoja nzito sana ambazo zimeendelea pia kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson mara baada ya kuweza kuombwa aweze kuzungumzia sakata la utekaji, kupotea, lakini pia na sakata la kuuawa, yeye amesema kwamba hilo sio taarifa ya dharura. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.